Karibu sana katika Shajara. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, na kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 hii leo ni wiki ya huduma kwa wateja, na tumekuwa pia ama umekuwa ukipata huduma mbalimbali kupitia bidhaa za Bakhresa, na umeshuhudia pia mengi ikiwemo uwezo pia wa kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuboresha huduma hizo namna ambavyo zinatolewa. Na hapa tutajadili kwa kina pia lengo likiwa ni kuweza kuendelea kuboresha huduma hizo ambazo zinatolewa kwa mwaka mwingine na kwa wakati mwingine. Na hapa tuko na wasimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja kuweza kupata mengi zaidi kuhusiana na hilo. Tuko na David Mwambene, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye Abdalla Nasor, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Wiki ya huduma kwa wateja kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 ndio hii, na zipo pia huduma mbalimbali ambazo pia mmekuwa mkizitoa. Pengine tuanze kwa umuhimu wa wiki hii ya huduma kwa wateja. Karibu sana David.
Yes, asante sana Hilda. Wiki ya huduma kwa wateja imekuwa ni tamaduni ambayo huwa tunasherehekea kwa pamoja watoa huduma pamoja na wateja wetu. Tunaangalia ni kwa namna gani tumewahudumia kwa mwaka mzima na wamepokea vipi huduma zetu. Yes, kwa hiyo kwa upande wetu sisi Azam TV kitengo cha huduma kwa wateja tuna kila sababu ya kusherehekea sisi kama watoa huduma pamoja na wateja wetu kwa sababu kubwa mbili. Sababu kubwa ya kwanza sisi kusherehekea ni achievement. Kiukweli nikisema achievement nakuwa namaanisha yale mafanikio ambayo tumeyapata kama watu wa huduma, na kipimo tosha ni walaji wa mwisho ambao ni wateja wetu, ni kwa namna gani huduma tulizozitoa zimeenda kuleta ufanisi na kutatua matatizo yao. Kitengo cha huduma kwa wateja kwa upande wetu sisi mafanikio tunayapima ni kwa namna gani wateja wetu wameweza kujitolea kutoa huduma kwa wateja, ni namna gani wametumia muda wao, wametumia nguvu zao ili kuleta ufanisi katika kazi. Na nikiongelea let's say muda, kitengo chetu cha huduma kwa wateja ndani ya huu mwaka kimekuwa ni kitengo bora cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi zaidi ya muda ambao umezoeleka. Nitakupa mfano. Kwa mfano Jumapili tarehe 9 kuna mechi ya Diagosto na Simba. Tofauti na vitengo vingine vya huduma kwa wateja, sisi Azam TV imekuwa ni kitengo bora cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi kutokana na mahitaji ya wateja wetu. Sisi hatuwezi kuishia kama si ni holiday ya Maulid hiyo Jumapili, hatuishii saa 7 tu na kumaliza huduma zetu. Sisi tunaenda mpaka saa 1:30. Tunaangalia tunahitaji gani, kuna mechi ya CAF Championship, kwa hiyo tunaenda beyond muda ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo si hivyo tu, kuna kujitoa. Inawezekana kuna schedule imepanga, watu wetu wataingia muda huu mpaka muda huu, watakuwa watu 20. Unashangaa wamekuja watu 30, wamekuja watu 40. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo watu wamekuwa na moyo wa kujitoa, watu wamekuwa na fanya kazi zaidi ya muda uliokuwa umepangwa, na vile vile kumekuwa na satisfaction kwa wateja wetu, kwa sababu kipimo tosha cha kuridhika kwa wateja wetu ni namna gani wameridhishwa na huduma ambazo sisi tunazitoa. Kwa hiyo sisi kama Azam TV kwa mwaka huu tuna kila sababu ya kusherekea. Pamoja na hilo ni position yetu sisi. Na kuhakikishia kwamba kitengo cha huduma kwa wateja Azam TV ndo kitengo bora cha huduma kwa wateja. Kwanza ni kwa sababu ya position yetu tuliyopo. Hiki kitengo kiko jumuishi, integrated. Sisi tunahudumia, tuna Azam TV tuko Kenya, Malawi, Uganda, Tanzania yenyewe, Rwanda, Burundi, tupo Zimbabwe. Kote huko tunatoa huduma, na mteja akiwa anatumia kisimbuzi cha Azam TV Kenya, akihitaji huduma kwa wateja kwa Tanzania anahudumiwa vile vile, hatumrudishi Kenya. Wa Zimbabwe hatumrudishi Zimbabwe, tunamhudumia. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kiko jumuishi, kinahudumia nchi zaidi ya moja. We are the best Tuna kila sababu ya kusherehekea hii huduma kwa wateja.
Naam, asante kwa utangulizi huu. Abdalla, tupe muktasari wa majukumu mbalimbali ambayo mmekuwa mkifanya kama kitengo pia cha huduma kwa wateja.
Asante Elda. Swali zuri. Kiukweli pale tuna teams kwa maana ya kwamba ili uwe na ufanisi kwenye huduma huwezi tu ukawa unafanya tu huduma tu ambayo ipo. We have teams, sisi kama wasimamizi pale, we have call center ambao sisi ndio wasimamizi pale. Kuna watu wa resolutions mara nyingi tunaita, kuna watu pia wa agent support au tunaita kama back office. Maana yake ni kwamba queries zinapokuja kutoka kwa wateja kuna namna zinatakiwa kuwa handled. Maana yake ni kwamba sisi tuko pale tutasimamia hawa resolutions wanafanya. Kuna mteja instance amelipa malipo labda for whatever reasons malipo yamedelay, au kama kuna issues mteja amekuwa na complain. Kwa hiyo hawa watu ndio jukumu lao, wao watakaa wataisort, kama kuna namna ya kumpigia mteja moja kwa moja wataweza kumpigia. Vile vile kuna agent support. Agent support pia ni kitengo nyeti ambacho kimewekwa purposely kwa ajili ya kurahisisha changamoto za mawakala. Tunajua kabisa hii biashara yetu imekuwa ni nzuri na ni kubwa na iko karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna mawakala karibu Tanzania nchi nzima, hapa Dar es Salaam na mikoani pia. Kwa hiyo hawa wote wanakuwa na changamoto huko mbali. Je, nani yupo kwa wakati ili kuweza kuwasaidia? Kwa hivi vitengo vinakuwa vipo kwa sababu hiyo. Pia vile vile tuna watu wa Azam Max. Sasa hivi tuna Max Kiganjani, tuna Max Web, tuna kitengo pia maalum, tuna WhatsApp support, kuna info emails ambazo zinakuja, na hii kama vile ndugu yangu David alivyozungumza hapa, maana yake it get across. Sasa hakuna, we don't have limits kwenye huduma, na tumekuwa pia wa kipekee sana. Aliyekuwa Kenya anatucheck, aliyekuwa Uganda anatucheck. Kwa hiyo tuna watu wamekuwa dedicated, wapo kabisa na muda wote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hii huduma, mteja ametuma text, mteja ameandika chochote, mteja ana kitu anataka kuuliza inquiry, ana jambo lolote linalohusiana na huduma ya Azam TV, basi lazima tumweke kule wa kwanza ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
Sasa nataka nirejee pale pale kwenye kumbukumbu kwa sababu mwaka unaisha huu na tuweze kumkumbusha pia mtazamaji na mteja wetu mambo ambayo tunaweza kusema ni alama ya mwaka 2022, mambo ambayo tumeyaboresha kwa mwaka huu kwa upande wa huduma kwa wateja. Karibu sana.
Okay, kimsingi kuna mambo ambayo yameboreshwa. Cha kwanza kwa mwaka huu tumeweza kuwa na tukianzia kwenye huduma ya kiganjani kama ndugu Abdalla alivyoongea, hii Azam Max application. Unajua tulikuwa na application tu kwa iOS na Android, lakini kwa sasa kutokana na limitation ya hizi simu zetu kwa maana ya size ya kioo, unalazimika kioo kikiwa kidogo usogeze mpaka usoni hapa, lakini kuna Max App Web imeongezwa website ambayo unaweza ukapata huduma hata kwa kompyuta au hizi smart TV.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mteja wetu ana wigo mkubwa sana wa kuweza kufurahia huduma kutoka katika kwa size ndogo ya simu mpaka kwenye size kubwa. Lakini sio hivyo tu, tumeweza ku manage volume ya simu ambazo zimekuwa zinaingia. Kwa kiasi kikubwa simu zote ambazo zimekuwa zinapigwa kitengo cha huduma kwa wateja zimeweza kupokelewa. Email zote, text zote za WhatsApp pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunatoa huduma pia kwa Facebook, kwa Twitter pamoja na Instagram. Mteja akiandika vile vile anahudumiwa huko. Kwa hiyo tumeweza kupunguza complaints na kwa kuweza kuhudumia wateja wengi zaidi. Yes, hii ni sababu ambayo inafanya sisi tujivunie kwa sababu sisi ni digital call center.
Ndio.
Azam TV sio tu ukiwa na dakika ndo unaweza kutupata. Unaweza ukawa huna dakika lakini una MB, kwa hiyo ukatupata kwa email, ukatupata kwa WhatsApp, ukatupata kwa mitandao ya kijamii kama hivyo. Lakini kitu kingine tunajivunia ni elimu tunayoitoa kwa wateja wetu. Sisi kitengo chetu ni kitengo cha taarifa. Yes. Tunazungumza sana na wateja. Mteja hawezi kufahamu hili ni tatizo la kimtandao, hili ni tatizo la malipo au hili ni tatizo la kiufundi.
Inaweza ikatokea no signal. No signal ni tatizo la kiufundi. It's either waya unaotoka kwenye dishi kuja kwenye dekoda hujakaa sawa au dishi lenyewe limepoteza uelekeo. Kwa hiyo badala ya wewe straight kwenda kufanya malipo, unatakiwa ufahamu kwanza no signal ni nini, smart card inserted incorrect ni nini, kadi haijakaa sawa. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu kwa wateja wetu na kwa kiasi kikubwa imewasaidia sana. Kwa hiyo kwa eneo la elimu pia tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Watu wakipiga simu hasa nini ambacho wanataka kufahamu ama ufafanuzi upi zaidi ambao ndio unaonekana wengi wanauliza hicho?
Okay, kwa wateja wetu wanapiga simu kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza inawezekana ni mteja mpya. Mteja mpya anaweza kuwa ni mgeni wa huduma. Kwa hiyo tutamsikiliza anahitaji huduma gani. Tutamwelewesha tuna huduma moja, mbili na tatu. Huyo ni mteja mpya. Lakini kuna wateja ambao ni endelevu, labda hawapo aware na mabadiliko ambayo yamefanyika saizi. Kwa mfano, huu mwezi ulioisha, mwezi wa 9, tumeongeza mikoa 6 ambayo kisimbuzi chetu cha antena kinafanya kazi. Yes, kuna baadhi walikuwa hawafahamu au kuna baadhi wanasikia tu, umeona. Kwa hiyo simu nyingi zinaweza zikapigwa kwa namna hiyo, kwambia nasikia tangazo au nimeambiwa hiki. Kwa hiyo kitengo chetu sisi kimekuwa ni kitengo cha kutoa taarifa rasmi na taarifa za uhakika. Ni sehemu pekee au kimbilio la wateja ambako wanaweza wakapata majibu sahihi ya kile wanachokisikia, iwe ni rumors au iwe ni taarifa kweli. Kwa hiyo sisi ndo sehemu ya uhakiki kwa maana ya taarifa za mwisho.
Sasa amegusia hapo kuhusiana na swala la visimbuzi vya antena na tunaona sasa hivi pia mzigo umeshuka bei kutoka 99 mpaka umeshuka kilo kutoka 99 mpaka
Mzigo umeshuka bei, sawa sawa kabisa. 59 kwa ambaye hana, kwa ambaye ana antena na 79 full na antena yake.
antena pamoja na decoder.
Ndio.
Mwitikio ama mapokeo ya watu imekuwaje, na hasa ukilinganisha kwamba lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata zaidi huduma hii?
Na kiukweli tunaweza kusema kabisa bila ya kupepesa jicho au kuumauma ulimi, mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Feedbacks ambazo tumekuwa tukizipata zimekuwa ni very positive kwamba huduma imesogea. Hii antena ina merits, ina vitu vyake ambavyo vinaitofautisha kidogo na dishi, pamoja zote ni huduma zetu. Antena kwa imekuwa ni rahisi kuifunga, yani kiasi hata wewe hauhitaji sana kuwa fundi au mtaalamu sana. Kuna namna tu ukiiweka juu tu kidogo, na uzuri tunasema transmission tower yetu iko hapa Kifuru, umeona Tabata, kwa iko karibu kiasi kwamba maeneo ya hapa karibu Dar es Salaam yote inaweza kuangaza. Pia hata picha pia vile vile. Mara nyingine huwa tunapata maswali, kaka bwana, hivi mimi kati ya dishi na antena mimi ujue sielewi. Yani kama itatokea utapata mfano wa kupita sehemu, unaweza mtu akasema kwamba bana, hii antena hii ndio dishi. Yani huwezi kutofautisha quality wise, picture jinsi ilivyo.
Alafu jana mimi nimewahi kuuliza hilo swali. Sasa sijui labda mnisaidie nijibuje. Kati ya antena na dish nichukue nini?
Tunasema zote huduma nzuri, tunazitofautisha tu kidogo kwamba labda hii ni dishi inategemea satellite na hii ni antena inategemea transmission tower, mnara wa kusimika ardhini. Antena katika moja ya merits zake kubwa ni kwamba iathiriki na mvua. Hii labda imeifanya i stand out iwe ni ya kipekee sana. Mvua inyeshe, wenyewe sema mvua ya buku, mvua buku mbili, unajua mjini hapa kuna misemo kama hii, haitakata wala haitaathirika. Lakini dishi kidogo kulingana na mfumo wake inaweza mvua ikawa kubwa sana, mawimbi yakakata kidogo kwa huduma. Ni issue za kirainfed za kitaalamu, pengine tunahitaji kuwa na kipindi kingine kizuri cha kuendelea kuelimisha wateja kama Ndugu David alivyosema. Ni moja pia kazi zetu kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na hii. Pia vile vile wiki ya huduma kwa wateja kwetu sisi inatupa ufahari sana. Tunawashukuru wadau wetu, wateja wetu wa kutuunga mkono. Ni miaka mingi sasa bado tuko nao kibiashara. Kiukweli kuendelea kuwa na watu ambao mpaka sasa hivi unao bado wanalipia, tunatatua changamoto zao kwa wakati, kama wana issues tunakaa, tunazungumza, tunazitatua. Kiukweli ni mafanikio ambayo sisi tumeona ni ya kipekee mno kiukweli kwa mwaka huu.
Sawia.
Sawa.
Nimewahi ku na David.
Naam.
Okay, kuna kitu nimekumbuka hapa hapa kwenye antena.
Kuna memes mliweka pale, una buku ya karibu hapo uniazime. Ehe, sasa moja kati ya faida ya visimbuzi vya antena ni kwamba mteja, kwa sababu antena imeenda kugusa wateja wenye kipato cha chini kabisa, gharama ya vifaa ni chini kuliko ya dishi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kisimbuzi cha antena mteja anaweza akapata mpaka kifurushi cha siku ambacho kuna shilingi 800 sadani, alafu kuna 1000 cha Mikumi. Kwa hiyo mtu akikwambia una buku hapo karibu, anataka kuona Ottoman.
Kwa siku. Wanaweza kaangalia kwa mfano mechi ya kesho akiwa na buku labda alikalipia kwa siku hiyo hiyo.
Sasa kwa kifurushi ambacho kinafungua chaneli za michezo kinaitwa Azam Plus au Ngorongoro, hiki kwa bahati mbaya hakina cha siku wala wiki, ni
Cha siku.
Wala wiki.
mwezi tu shilingi 23,000. Yes. Ila mtu akikwambia una buku ya karibu hapo, huyu anataka kuona Revenge, anataka kuona Ottoman kwa siku moja kwenye kisimbuzi cha antena.
Lakini kama unataka kuona mtiti wa Yanga na Al Hilal kesho, lazima ulipie.
Naelekea ile 23,000 tu hapo, kuna nani nyingine.
Kabisa kabisa.
Yes.
Haya, nilikuwa nasema nimewahi kuulizwa mtu anataka kuwa wakala anafanya nini?
Ndio.
Utaratibu ni upi? Sasa pengine pia tu kwa nafasi hii kwa yule ambaye ana swali kama hili aweze kuelewa.
Okay, sawa. Swali zuri. Kiukweli kwa namna ambavyo biashara ya visimbuzi inavyokwenda na mapokeo ya wateja wetu, kumekuwa na uhitaji wa mawakala ambao wanaweza kutusaidia kwenye swala la mauzo. Lakini kitengo cha sales huwa cha kwanza kinaangalia eneo gani ambalo wakala anataka kufungua huo uwakala. Je, kuna wakala tayari ambayo yuko pale au hakuna wakala eneo hilo? Kwa hiyo ikitokea hakuna wakala hilo eneo, kuna
Na wakala anatakiwa akae yani kwa ukubwa gani? Kwa maana ya anahudumia ile scope, I mean, atakiwa ni kwenye kata moja kuwe na wakala ama unamaanisha nini unavyosema katika eneo hilo?
Anahudumia eneo.
Nafikiri baba, hiyo haina limitations.
Yes.
Haina limitations kwa sababu hata hapa ukiangalia Dar es Salaam sasa hivi bado kuna mawakala karibu, kwa mfano labda Tabata. Sasa labda sijui unaipimaje hiyo, labda pengine Mwenge, pengine usawa huku kuna Tabata ambayo inaingiliana na Mbezi, kuna Tabata ambayo pengine inaingiliana na maeneo mengine huko labda
Ndio.
Yes.
Barakuda au wapi. Kwa hiyo hiyo bado hatuja limit as long as
Ndio.
Hatuja limit, lakini moja kati ya kitengo cha marketing and sales ni kufanya marketing research.
yeah.
Kwa hiyo ukiomba uwakala, kwa sababu kuna ongoing research ambazo zipo, pia kuna ushauri tunaweza tukakupa. Tukakwambia yes, unahitaji uwakala, unataka ufungue labda Manyoni. Sisi tunakwambia ni vizuri Manyoni tuna wakala, lakini kwa kuwa una vigezo vya uwakala ambavyo nitavitaja, tunakushauri ukae Tabora mjini kwa faida za kibiashara.
Ndio.
Tutamuelezea faida zake ni 1, 2, 3. Kwa hiyo sisi kuna maeneo ambayo tumeona hakuna wakala na ni potential. Ni maeneo ambayo pia tuna washauri wateja nani ambao wanahitaji kuwa mawakala wetu.
Sasa na hivi vigezo vya mawakala ni vipi?
Cha kwanza ili kuwa wakala unatakiwa kuwa na biashara iliyosajiliwa. Yes, kwa maana pia uwe na TIN number. Yes, alafu vile vile uwe na tunasema anwani ya kudumu, permanent address ya eneo husika.
Ndio.
Vile vile kuna security deposit ambayo ni kiasi cha pesa wakala anatakiwa awe nacho kwa kudeposit kwenye akaunti zetu maalum za mawakala. Yes. Na vile vile kuna kiwango cha vifaa ambavyo wakala anatakiwa aanze kununua kwa bei ya wakala kisichopungua kits 50, hasa iwe kwenye visimbuzi vya antena au visimbuzi vya dishi. Sio wakala anakuja kununua vingamuzi 5, anakuja kununua vingamuzi 2 afu anaenda kuuza. Vile vile uwe na leseni ya biashara kama nilivyozungumza. Kwa hiyo vigezo kama hivyo ukiona unavyo, unaweza ukacheki timu ya marketing au pia kitengo cha huduma kwa wateja simu, au ukatuma email ya info@azammedia.com tukakupa msaada zaidi.
Unaweza pia ukatukumbusha namba ya huduma kwa wateja.
Namba ya huduma kwa wateja. Yes, namba ya huduma kwa wateja kwa kupiga simu kuna 0784 108 000. Alafu kuna 0764, hii ni Vodacom, 0764 700 222.
2 2 2 2.
Pia tuna namba ya WhatsApp Inawezekana huna dakika lakini unataka kutupata, una MB, bado unaweza kuhudumiwa. Utatuma message kwenda namba 0677 99 66 11. Yes. Hapo na utatupata na tutakuhudumia vizuri.
Sawa sawa.
Shukran sana, asanteni sana kwa hilo na tunashukuru pia kwa haya ambayo tumeyapata. Asanteni na karibuni tena.
Asante sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Nakumbusha ni wiki ya huduma kwa wateja kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7, na tulikuwa hapa na Abdalla Nasor pamoja na David Mwambene ambao ni wasimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Tutarejea na habari baada ya mapumziko.